The Spirit Show.
Kwa majina naitwa Patrick Kubuya, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili toka Congo DRC. Mimi nimeanza huduma ya nyimbo nikiwa na miaka 6, lakini professional nimeanza nikiwa na miaka nafikiri 25. Kutoka 25 leo nina nyingi, lakini na nimeona mkono wa Mungu kabisa. Ninakuwa kama miaka 15 sasa nikiwa kwenye huduma, na huduma inaenda sawa Kongo, na tumeona mkono wa Mungu. Nilikubali Kristo kwa Bwana Mwokozi wangu kwa mwaka wa nafikiri 1995 ndo nilivyomkubali Mungu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na hapo niliendelea maisha ya wokovu, lakini palikuwa kupanda na kushuka. Unajua, siku fulani hivi nilikuwa nimeacha kabisa mwelekeo, lakini toka tarehe 30 mwezi wa 6 2016 nikakubali na kuamua kumtumikia Mungu kwa kweli na haki. Na hapo sasa ndo nilianza na huduma yangu professionally, na nimeona mkono wa Mungu kabisa. Wimbo wa kwanza kwanza kutoa inaitwa, ni ya Kifaransa lakini inaitwa Cœur à Cœur. Cœur à Cœur ama moyo kwa moyo na Mungu. Ndo wimbo wa kwanza niliotosha. Hey, mwaka huu nimeachia kama nyimbo 14 au 17 kama sijakosea. Na nyimbo zinazofanya vizuri, nimeona Naamini, Ni Yesu. Unasema mwaka huu tusichanganye zote au mwaka huu peke yake. Kwa kuna Ni Yesu, kuna Naamini, Sitakuacha, ndo nyimbo zimefaa vizuri kabisa. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Yesu ni wimbo wangu, furaha ya moyo wangu Yesu. Yesu ni wangu wa siku zote, yeye anajua. Natokea kwa wimbo wa Sijaona Kama Wewe, lakini na moyo wangu pia. Moyo wangu ni kulikuwa mtu fulani hivi alikuwa Uingereza na alikuwa kwenye emergency, alikuwa anatibwa, lakini mtu huyo alikuwa kama amekufa kabisa, tuseme hivyo. Kwa aliyeniomba wimbo ni mtu aliyekuwa akimchunga hospitalini, ndo aliniomba wimbo wa moyo wangu. Kwa kila leo alikuwa akiomba na huo wimbo na akiambia Mungu kwamba wewe Mungu ambaye umeinspire huyu mtu huu wimbo, naomba wewe Mungu uonekane kwa huyu mtu. Aliniambia siku 3 au siku 4 mtu kaamka na wakamsifu Mungu. Kwa wimbo wa Sijaona kulikuwa mama mmoja alikuwa na kansa. Kona akamwambia Mungu kwamba wewe Mungu wa huu wimbo na Mungu wa mtumishi aliyeimba huu wimbo, na kuomba uonekane kwenye haya magonjwa. Na huyo mama na ushuhuda kwamba kansa imepona na Mungu amemtendea mema. Ni baadhi ya ushuhuda ambazo tunazipokea kutokea nyimbo. Kwa kweli sijaamini kwamba kupitia uimbaji tunaweza tukapata ushuhuda kama hizo, lakini Mungu amefanya kweli. Mi toka nikiwa kijana kabisa, kijana kijana hapa, nikuwa najua kwamba nina kitu cha Mungu ndani yangu, lakini still ilikuwa sijajipanga vizuri. Unaona, kwenye issue ya mapenzi au nilikuwa kabisa jamani moto. Unaona, na damu ya ujana inachamka, unaona. Ko Ilinifanya kidogo niende nje ya mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu alivyoniita na kaniambia kwamba kuna kitu atafanya na mimi na atashangaza dunia kupitia mimi. Kwa sikuamini hata, lakini pia ilikuwa kama ni vita kubwa. Mwisho wa vita yenyewe Mungu kanishinda kabisa. Ko nikakubali ku give up na kusurrender, nikiambia Mungu mimi nitafanya unachokitaka kwa maisha yangu na nitatembea kama mapenzi yako. Ko tokea hiyo siku ndo Mungu kaanza kunitumia in a mighty way. Ko kijana anayenisikia ni kwamba asisubiri hata Mungu amtafute tena. Kama anajua kweli ana kitu cha Mungu na Mungu na anafanya kazi ya Mungu akiwa anachanganya, unaona, anachanganya maisha ya ujana na maisha ya kumwogopa Mungu, acha niseme kumwogopa Mungu. Namuomba ambatane sana na Mungu na ashikamane na hicho kitu ambacho Mungu aliweka ndani yake. Kwa maana tunapoambatana na Mungu, tunaposhikamana na neno lake, ndo tunaona Mungu anafanya kwa huduma zetu. Actually niliimba nyimbo tatu. Niliimba Naamini, niliimba Moyo Wangu na nikaimba Ni Yesu. Inamaanisha kwamba wewe ndio uliondoka kabla ya mimi kupanda tena. Lakini niliimba nyimbo tatu na hiyo ilikuwa ratiba kweli. Kwa maana unajua tulikuwa wahudumu wengi sana na muda ulikuwa mchache. Kweli bidi kila mtu apewe at least nafasi ya kuhudumu. Na unaona si concert ya mtu mmoja, lakini ilikuwa ni tamasha ya watu wengi na ilikuwa ni ibada ya watu wengi. Kwa mimi nitakiwa nifanye nyimbo tatu, kuna wale walifanya mbili, kuna wengine walifanya tatu kama mimi. Ndo ratiba ilikaa hivyo. Ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 12. Tuliita hiyo tamasha, iliitwa Authentic Worship. Lakini kabla tu release hicho kitu au tufikie kwenye tamasha yenyewe, palikuwa vita fulani hivi nyingi sana tena. Kwa maana Mungu alituahidi kwamba atafanya na sisi kwa nguvu. Kwa shetani pia kainuka kupitia watu. Tulipiganishwa kabisa na nguvu za giza, sijui kama mtahitaji huku. Lakini unaona kuna vitu fulani hivi vinafanyika, waga inamfanya mtu kupooza mguu au mkono. Unaona inakuwa kama na mwasho fulani, ukijikuna hivi inaendelea kuvimbisha mwili. Tulipigwa hivyo vitu kama watu 10 kwenye timu. Na hiyo ibada ilipiganisha kweli. Lakini tulivyofika siku ya ibada, Mungu alihudumia watu wake kwa nguvu. Na sisi pia ilikuwa niseme ni somo ambayo tulipata kujifunza kupitia hiyo tamasha. Na Mungu ametupeleka tena kiwango kingine cha huduma kabisa. Kwa maana tulisimamia hivyo vitu na tukaona Mungu anashinda. Kwa nimejifunza hata kukitokea kitu kingine tarehe mwaka wa 2024, najua kwamba Mungu pia atatuvusha tena. Sasa mara nyingi hata sisherehekee Christmas, unajua. Mara nyingi sana niko kwenye mialiko, niko kwenye safari na sijawahi kupata hiyo chance ya kuwa na jamaa, unaona, au ya mimi kukaa na kuanza fikiria ninaisherehekea kivipi. Lakini kusherehekea au niseme kusherehekea Christmas ambao ni halisi sana, ni kwetu sisi kuandaa tena mioyo yetu na kuambia Mungu, tunakuhitaji uwe kabisa very real kwa huduma na kwa maisha yetu, na pia utuongezee uoga wa dhambi na utuongezee tena hiyo hamu ya kukutafuta zaidi. Ndo mimi nafikiri it's a good way ya kushiriki Christmas. Tanzania ninajipanga, unajua ni ili nije, nina timu kubwa, ili nije itabidi nijipange kipesa kabisa, unaona? Itabidi nijipange kipesa ili nilipe ukumbi, nilipie vyombo, nilipie niseme matangazo, vitu kama hivyo. Lakini najipanga, nafikiri 2024 au 2025 nina kitu nitafanya hapa Tanzania. Na naamini Mungu kwamba atafungua njia. Cha kwanza ni kurenew, niseme makubaliano yangu na Mungu. Cha pili ni kumsogelea tena Mungu zaidi na kujifunza tena kupitia mwaka uliopita.
Changamoto zilikuwa zipi, nimebeba maono ya Mungu namna gani. Na pia inakuwa tena muda kwangu wa kufikiria huduma yangu kwa mwaka unaokuja, na nitatembea tena namna gani na Mungu. Ko nina focus sana kwa Mungu, na pia inakuwa muda wangu wa kupea shukrani, wa kutoa shukrani zangu kwa Mungu, kumwambia Mungu asante umefanya na mimi kwa mwaka unaopita, na naomba tena uwe Mungu wangu tena kwa mwaka unaoanza. Ko hatutakiwi kusherekea kama watu wengine. Bata tutakula nini, mbuzi tutachinja au na pilau tutakula, lakini cha muhimu sana ni kujifunza kutokea mwaka ambao unaoisha na kujua kwamba unahitajika kupiga tena hatua kubwa tena zaidi kwa mwaka unaokuja. Zitakuwa nyimbo mbili. Nyimbo mbili. Ya kwanza ni Moyo Wangu. Moyo Wangu ni wimbo ambao niliandika nilikuwa nikipitia kipindi kigumu sana. Hapo nimewapoteza wazazi wote, baba na mama, kwa mimi mzaliwa wa kwanza. Sasa na wadogo kama 5 hivi. Na unajua wazazi wameondoka, lakini hatujakuwa kwa hiki kipindi cha kujitegemea wenyewe. Kwa bado tulikuwa tunahitaji matunzo toka kwa wazazi. Na tumepitia mengi sana, mengi sana tena magumu. Nina wadada wangu watatu tena, na hapo walikuwa sasa ndo wana kama miaka 15, wengine miaka 16, na mwingine alikuwa kama na miaka 10 hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu sana. So unajua kwa hizi age ndo wadada sasa wanaweza kumisbehavior, unaona? Kwa hiyo ilibidi kila siku nimtafute Mungu, na nilikuwa nikimlilia Mungu, namwambia Mungu kwa nini karuhusu kitu kama hiki. Na kwa hicho kipindi ndo nimepata wimbo wa Moyo Wangu. Na nikisikia kwenye ndoto ninaimba, ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Kwa ilianzia hapo sasa, mimi nikajazia jazia sasa. Lakini Mungu kaniambia kwamba anajua shida zangu na ni yeye atazitatua. Na nitakwambia kwamba nilivyo release huu wimbo nimeona mkono wa Mungu kweli. Kwa maana nafikiri kwamba si peke yangu ninapitia magumu. Kwa imekuwa wimbo baraka kwa wengi sana ambao wanaopitia changamoto za maisha, na nimeona Mungu kuwahudumia. Wimbo wa pili ni Naamini. Naamini pia nilikuwa nimepitia changamoto kubwa sana. Tumezaa mtoto wa kwanza, nina miaka 13 ya ndoa sasa leo. Lakini tumezaa mtoto ana miaka 12 leo. Na hapo tulikuwa bado hatuna mtoto tulivyoandaa hiyo ibada au nilivyokuwa nikiandika huo wimbo. Tulikuwa hatuna mtoto na tuna expect kwa Mungu kupata mtoto kwa miaka hizo hizo tu, lakini tumefanya kama miaka 11 hatuna mtoto. Ndo nikaimba huo wimbo Naamini Bwana atafanya njia. Na cha kushangaza au niseme ishara ni kwamba Mungu kabla huu mwaka hujaisha, Mungu kanipa mtoto. Ana miezi 6 leo, anaingia miezi 7 kesho kesho hapa. Ko ni nyimbo ambazo nina ushuhuda nazo kubwa sana, na ni nyimbo ambazo pia zimehudumia wengi. Ndo nyimbo kama hizo tu. Na umesema changamoto za kufanya live nini? Changamoto ni nyingi, hasa kwenye eneo la pesa, unaona. Hatuna watu ambao wanaweza kutusupport kwa hicho. Sasa imetuomba sisi wenyewe sasa tuwe wenye kujiproduce, unaona. Na ni si rahisi. Si rahisi, lakini Mungu anatuwezesha na anatuvusha. Nitaambia watu wa Mungu kwamba wamngojee tena Mungu in a mighty way kabisa kwa mwaka wa 2024. Na wakimwamini Mungu watamuona Mungu akiwatendea tena mema zaidi kwa mwaka wa 2024. Na sijui, Biblia inasema amtegemeaye Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika. Ko wakimtegemea Bwana, hata kama upepo unaweza kavuma, lakini Bwana atawavusha. Ko mwaka wa 2024 uwe mwaka wa kumtegemea Bwana na uwe mwaka wa kumtafuta Bwana. Yes. Wimbo upi huyo kwa nyimbo ambazo nimezifanya?
Umefufua kila kilichokufa maishani mwangu, nimekuona na wema wako nimeonja, nimeona pia nimeshindwa kueleza. Nafikiri ndo huo wimbo kwa kidogo tu. Mtu ambaye anakata tamaa nitamwambia kwamba mtegemee Mungu. Kwa maana Biblia inasema kwamba, sijui sasa kwa Kiswahili nitasemaje, lakini Biblia inasema kwamba hakuna yeyote aliyemtegemea Mungu, Mungu akamwaibisha. Ko wamtegemee Mungu na Mungu hatawaaibisha. Ko hawana hata haja ya kukata tamaa. Waendelee kumtegemea Mungu na pia waendelee kutamka kitu ambacho wanaamini kutoka kwa Mungu. Situation zitabadilika, msimu unabadilika. Biblia inasema hamna chochote kile kinachodumu milele, hata giza haidumu milele. Unajua, hata giza ikidumu, jua ni sherti likatoke. Ko wanapitia kipindi kigumu sana, lakini naamini Mungu anaweza kuwavusha, nao pia wamwamini Mungu. Nashukuru Mungu sana kwa kibali ambacho amenipea Tanzania. Nashukuru tena Watanzania kwa kunipenda na kwa kuniombea kila siku. Na waomba wasichoke, waendelee kutuombea, si mimi peke yangu, lakini wahudumu wote, ili kile kitu ambacho wanaoona ndani yetu, wanachopokea ndani yetu, waendelee kukipokea tena kwa maisha yote ambayo Mungu atatuneemisha kupata hapa chini ya jua.
The Spirit Show.